Kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi ya jirani, serikali kupitia Wizara ya Afya inawatangazia wananchi wote kuchukua tahadhari dhidi ya tishio la ugonjwa huo. Ebola ni ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi vya Ebola. Dalili za ugonjwa wa Ebola ni pamoja na homa kali ya ghafla, kulegea kwa mwili, maumivu ya misuli, kuumwa kichwa na vidonda kooni. Mara nyingi dalili hizo hufuatiwa na kutapika, kuharisha na vipele vya ngozi. Baadhi ya wagonjwa hutokwa na damu sehemu za wazi za mwili kama vile machoni, puani, masikioni, mdomoni na njia ya haja kubwa na ndogo. Ugonjwa wa Ebola unaweza kuzuilika kwa kuzingatia yafuatayo: Epuka kugusa damu, mate, matapishi, kamasi, machozi, mkojo, kinyesi na majimaji mengine yanayotoka mwilini mwa mtu mwenye dalili za Ebola. Epuka kugusa au kula wanyamapori kama vile popo, nyani, sokwe, tumbili na swala au mizoga yao. Nawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Ukihisi mojawapo ya dalili za Ebola, nenda haraka kwenye kituo cha huduma za afya. Vile vile, toa taarifa haraka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, kijiji au kata uonapo mtu mwenye dalili za Ebola, au piga simu nambari 199 bure. Kumbuka, ugonjwa wa Ebola haupo nchini Tanzania. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano mkubwa wa kiuchumi na kijamii uliopo baina ya Tanzania na nchi jirani yenye mlipuko wa ugonjwa huu, ni muhimu kuchukua tahadhari ili kuzuia Ebola isiingie nchini.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.